Unyanyasaji wa wafanyakazi wa ndani.
Wafanyakazi wa ndani wamekuwa ni mchango mkubwa sana katika maisha yetu, katika familia zetu.
Yes.
Wamekuwa wakitusaidia mambo mengi sana. Lakini je, hawa wafanyakazi wa ndani wamekuwa wakipata matatizo gani? Tuwaulize watu wa Tanzania.
Yes.
Kwa kweli wafanyakazi wa ndani walikuwa wanapata matatizo sana, kwa sababu wengi wao hawatendei haki ya kibinadamu. Waona kama binadamu wengine wanastahili mahitaji muhimu.
Ndio.
Baadhi yao wanafanya kama watumwa, wanatumikisha kazi kwa muda mrefu sana bila kupumzika. Hilo moja. La pili, wanawalipa kiwango kidogo sana cha mshahara. Jambo la tatu, hata katika hali ile ya chakula, wao wanakula chakula kile mwisho kabisa. Wengi wao pengine hata chakula hawawapi, mabaki ndio wanawapa chakula hicho.
Yaani mabaki.
Kwanza kabla ya yote, mfanyakazi wa ndani ni mtu gani? Mtu wa aina gani?
Mfanyakazi wa ndani ni mtumishi anayesaidia kazi za ndani.
Na pia ni tuseme ni msimamizi wakati wewe ukiwa haupo.
Wewe umeshawahi kuwa na mfanyakazi wa ndani?
Ndio.
Tuelezee alikuwa anafanyaje na ulikuwa unamlipaje?
Mimi mfanyakazi wa ndani huwa namfanya kama ndugu yangu, na mpaka inafika kipindi ndugu anaweza akampata akasema siendi. Kwa hiyo kazi ambazo nilikuwa nampa, nikimchukua namwambia bwana, unakuja kwangu, lakini kuna kazi ya kulea mtoto, utafua nguo za mtoto, utampigia pasi, utampikia chakula na utapika chakula chako wewe mwenyewe. Jioni mimi napika mwenyewe.
Na kiwango cha mshahara ulikuwa unamlipa shilingi ngapi?
Kipindi hicho ni muda, usinione hivi,
Mwaka gani?
Sema.
kuanzia mwaka 84.
Ulikuwa unamlipa kiasi gani?
84 kipindi kile tulikuwa tunalipa 5,000.
Hao wafanyakazi wa ndani kwa wastani huwa wanasaidia katika familia hizi tunazoishi sisi. Alafu vile vile wafanyakazi wa ndani ni wazuri, sometimes ni wabaya.
Elezea.
Kwanza kabisa, mfanyakazi wa ndani wewe kama umemchukua awe msaidizi ndani ya nyumba, kwanza inatakiwa umpende. Ukimpenda naye atakupenda. Mfanyakazi wa ndani pili, usipompenda, yaani ukiweka bifu naye, yule anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kama anakuhitaji anaweza kukuua, anaweza kufanya kitu chochote anachojisikia yeye, kwa sababu yeye ndo beneti na vile na yale majukumu ambayo wewe huwezi ukayafanya. Halafu vile vile mfanyakazi wa ndani si mwema sana. Wengi huwa tunaona wanaishi mle ndani, labda bibi na bwana wanavyoishi ndani ya nyumba, viswahili vinagongana ya hapa na pale. Sasa mama ndani ya nyumba unajikuta yani upendo wa nyuma umeshuka, upo chini zaidi. Ukitafakari kwa undani zaidi na ukichunguza, mfanyakazi yule wa ndani ndo anakuwa yupo beneti na baba.
Watu wengine wameshuka na wengine wameingia. Sasa hivi tunaendelea na mada yetu. Dada pale, hebu endelea na stori yako.
Mfanyakazi anaweza kawa bize sana na baba mwenye nyumba, ambapo mama mwenye nyumba unakosa ile nafasi ya kumhendo mume wako. Mume wako ameshahama kwa yule mfanyakazi,
Wewe si uko bize?
sipo bize, yaani unashangaa tu ghafla manani mawasiliano na kata asu. Wewe mama kama mama ndani, ukitulia kwa akili zako ukachunguza moja kwa moja, unaweza ukaja kushuhudia wanatenda tendo lolote ambalo ni tofauti na kazi yako ambayo ulimuita wewe aja kusaidia.
Yeye mwenye anajisababishia mtoto mfanyakazi wa ndani aweze kutembea na mume wake.
Kwa nini?
Maslani, mfano kama wewe ndio mke wangu, wewe unafanya kazi na mimi nafanya kazi, yule ni dokta wa family. Sherewa, inatakiwa umpende kama ni dokta anayekutibu wewe maradhi yako.
Yupi sasa kati ya mke na mfanyakazi?
Huyo mtoto mfanyakazi inatakiwa yeye ndio tumpende sisi familia nzima, kutokana yeye ndio dokta. Ushanifahamu? Kwa sababu unamwachia mtoto wako masaa 12 anashinda naye. Ushanifahamu? Matokeo yake unakuja na hasira zako kutoka kazini, Unaanza kumtukana pasipokuwa na sababu.
Sasa hiyo inahusiana vipi na yeye na mke wake?
Na unyanyasaji
Sasa hiyo linakuja sasa. Baada ya hapo, wewe umesharudi kazini, kusanya nguo za mume wako zinazohusika ambazo hazitakiwi yeye aziguse au na za kwako, zifue wewe mwenyewe.
Mm.
Baada ya hapo, unampa mfanyakazi anaenda kuzifua.
Mm.
Akitoka hapo, unataka katandike kitanda cha mume wako, na mume wako amekaa kwenye kocha anamwangalia.
Mm.
Unategemea nini hapo? Unaonyesha udhaifu gani? Kwa maana hufai kuwa mke wangu, inabidi huyo anayeweza kunifanyia kazi zangu ndio ni mwenzi.
Unavyoishi naye ndivyo atakavyokaa. Lakini kuhusu matendo, huenda mtu ni kujisahau ndani, wewe mwenyewe kama mwanamke au mwanaume wako ni huka yake kuhangaika na watoto wa kazi. Kwa hivyo na mtoto wa kazi yuko kwenye kukua, anaweza naye akapitiwa akawa ametembea na mmeo, au mmeo kwa tabia yake chafu akakuta tayari kishaenda na msichana. Lakini msichana wa ndani kwa mimi binafsi namheshimu sana na ninawapenda.
Unamlipaga shilingi ngapi?
Mimi wa kwangu namlipa 30,000, nisiseme uongo.
Na kima cha chini cha kuwalipa hawa wafanyakazi ni shilingi ngapi?
kwa mwezi,
80.
Sijafuatilia sana, lakini wa kwangu naishi naye kama ndugu, namlipa, namhudumia kwa vitu vidogo vyote, hata saluni nampeleka kwa gharama yangu, akiumwa namgharimia kwa namna yoyote ile.
Haya, mzee hapa kima yeah.
kima cha chini cha mshahara
Kima cha chini cha mfanyakazi wa ndani
fanya kazi.
Shilingi ngapi?
sio chini ya shilingi 80,000
Sio chini ya shilingi 80,000.
kwa mwezi.
Sasa wewe unaona ni haki kwa watu ambao wanawalipa shilingi 30,000?
Sio haki. Ndio maana nimesema toka awali kwamba hawatendewi haki. Ndio maana baadhi yao wanafanya vitu ambavyo vya ajabu.
Unaweza kukuta labda msichana wa kazi ana, yaani kati ya bosi na msichana wa kazi kunakuwa kuna mgawanyiko, na pamoja na familia yake.
Mm.
Unaweza kukuta msichana wa kazi atendei haki, labda unakuta katika vyakula, labda mpaka wale ile familia yake ndipo msichana wa kazi yale, au maeneo, yani sehemu ya maradhi, yani sehemu ya kulala, unakuta msichana wa kazi hawezi kuchangamana na watoto wa bosi.
Mm. Mm. Mm.
Hii inatokana kwa watu weupe, ngozi nyeupe, au hata sisi watu wa ngozi nyeusi,
Hii ni kwa ngozi nyeusi, kwa sababu kukaa na mtu ni utu.
Na labda hivi karibuni nimesikia au nimeona watu fulani wameanzisha kikundi fulani cha kuwasaidia wafanyakazi wa ndani, lakini bado imekuwa haitoshi zaidi, kwa sababu huu mlolongo wa kumpa mfanyakazi haki ni mgumu sana na ni mrefu, kwa sababu ukiwauliza watu wengi, hata mabosi wenyewe wanaofanyisha kazi wafanyakazi, wanakwambia mimi simnyanyasi mfanyakazi wangu. Hakuna mtu anayekubali kuwa anamnyanyasa.
Kumbe ukweli.
Kwa hiyo kila mtu anasema mnyanyasi, lakini
Mm.
lakini wapo wanaonyanyaswa.
kiukweli wananyanyaswa wengi, na tumesikia na mara nyingine kuwa tumeona kabisa kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi wananyanyaswa, na wanawanyanyasa kwa sababu nadhani wanahisi kwamba hawana elimu, kwa wanatumia ile tekniki kwamba nikimfanyia hivi huyu ajui chochote na hawezi kusema lolote, maana kwake ataona sawa, kwa sababu amemtoa kijijini, na maana ni mtu ambaye ametoka kwenye mazingira fulani ambayo hajui haki.
Mm. Mm.
Lakini kiukweli wafanyakazi wa ndani wanajua haki zao, na ndio maana wanakuwa wanaumia, wanafanya matukio ambayo pengine hayastahili kufanyika majumbani, lakini wanafanya, na kweli hasara zinatokea, aidha anafanya tukio lolote baya la wizi au anamfanya mtoto vyovyote, ni ile hasira, kwa sababu vile anavyotendewa anahisi kwamba sio vizuri.
Ndio. Mm.
Wafanyakazi kama wafanyakazi wawe na kikundi chao wenyewe binafsi, wao kama wao, kabla ya kusimamiwa na mtu wote, alafu wao ndio waweze kuwaajiri mtu au kuwaajiri watu ambao wanaweza kuwasimamia.
Wizara washughulikie ipasavyo, kwa sababu wizara ina mamlaka ya serikali.
Mm.
Kwa hiyo wanao uwezo wa kushughulikia wafanyakazi wa ndani, walipe mishahara ambayo inayostahili, wafanye kazi kwa muda maalum.
Mm.
Hiyo nafikiri itasaidia sana kuliko chombo kingine chochote.